Amka na magazeti na Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Yes, habari za asubuhi ndugu wapenzi wa Tanzania. Basi leo ikiwa ni Desemba tarehe 20, siku ya Ijumaa Karimu mwaka 2019, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Kama kawaida, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, naanza leo na gazeti langu la Ijumaa. Ijumaa kurasa za mbele zinasema kwamba kampuni ya mafuta ya Tipe imemdanganya Rais Magufuli. Nini? Ni kuhusu gawio kiduchu serikalini. Gazeti la Ijumaa la wabana wajitetea. Wema akubali posa ya rubani. Wema akubali posa ya rubani. Yaani rubani ajitosa kumuoa Wema. Wema rubani wanaswa hotelini. Okay, gazeti la udaku hilo. Twende gazeti la Ijumaa kurasa za nyuma zinasema kwamba Real Madrid wanalitamani taji la La Liga, kipimo cha mwalimu na mwanafunzi. Basi twende gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi kurasa za mbele sana iliyojiri siku ya leo Ijumaa inasema kwamba Simba mpo, hiyo Yanga mpya, kazi mnayo. TFF yatia baraka zake Jangwani, kicheko kitupu. Naam, hatari huko Simba FC kumenoga. Naam, twende gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania kurasa za mbele siku ya leo inasema kwamba polisi wakamata bunduki 4 za kivita, ukurasa wa 3. Zidane aweka historia Camp Nou. Siri ya ushindi wa Mbowe. Siri ya ushindi wa Mbowe, amepata ushindi wa kura 886 sawa na asilimia 93.5. Mpinzani wake Cecil Mwambie kura 59 sawa na asilimia 6.2. Na mwaka 2014 aliibuka mshindi kwa kura 789 sawa na asilimia 97.3. Mpinzani wake Gambaranyela Mongateo kula 20 sawa na asilimia 27. Katika uongozi wake alifanikiwa kuwashawishi John Mnyila, Zitto Kabwe, Halima Mdee, Tundu Lissu, Peter Msigwa na Lazaro Nyalandu. Taarifa utapata katika ukurasa wa 4. Naam, muuguzi adaiwa kubaka mjamzito. Aha. Twende gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania upande wa michezo na burudani, kurasa za nyuma inasema kwamba Yanga FC sasa ni mwendo mdundo. Yanga hiyo sasa ni mwendo mdundo. Twende gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe kwa sasa mbele nasema kwamba muuguzi atuhumiwa kumbaka mjamzito akisubiri kujifungua. Naam, habari za kusikitisha hizo. Mbowe atangaza dawa wasaliti wa Chadema salamu zake baada ushindi. Lissu asomba 98%. Endelea kupata taarifa hiyo katika ukurasa wa 2. Twende hilo hilo gazeti tuangalie habari nyingine, nasema kwamba aliyetimuliwa UDSM awatuliza wanafunzi, awatuliza wanafunzi. TCRA yafunguka kuzimwa laini simu. Naam, twende gazeti la michezo. Gazeti la michezo kurasa za mbele hapa za nyuma nasema kwamba Kili Stars si riziki Uganda bingwa. Usajili Yanga kama wadirisha kubwa, yatangaza kumaliza na watano kishindo kikubwa Jumamosi na Jumanne huku Niyonzima. Ukitaka taarifa zaidi zama ndani, nunua gazeti lako hilo. Twende gazeti letu la michezo Habari Leo. Habari Leo nasema kwamba Uganda mabingwa CECAFA, Simba mambo yazidi kunoga. Karia ahidi makubwa CECAFA. Naam, twende gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi kurasa za mbele leo jili kabisa siku ya leo anasema kwamba habari za kimataifa hizo, jinsi Rais Donald Trump anavyoweza kuponyoka mtegoni. Naam. Mahubiri ya Ijumaa, serikali waajiri wazingatie uhuru wa kuabudu nchini. Naam, ushauri wa Mufti.
Mbowe Tundu Lissu walivyojipanga 2020. Mbowe aweka bayana vipaumbele vitatu na Lissu aelezea jinsi atakavyofanya kazi kutokea ughaibuni. Naam. Tuende gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi nasema kwamba Uganda mabingwa challenge, kocha Kili Stars afunguka. Naam. Hapa tutazame gazeti la Majira. Gazeti la Majira yaliyojiri kabisa kurasa za mbele kabisa ambayo imehit nasema kwamba Uganda mabingwa CECAFA 2019, wilaya 102 hazina majengo ya mahakama, watoto wa Ibiris wazua taharuku Tanga. Naam. Dr. Kaman akipongeza chama ushirika Milambo kwa ubunifu. Aha. Usukani wa Lissu Mbowe tishio 2020 ni baada ya kuibuka washindi kuing'oa Chadema. Sasa mkakati wao ni kukijenga chama, watabiriwa kuunganisha vyama vya upinzani. Lissu afunguka kuhusu hofu yake mahakamani. Naam. Tukigeuza nyuma gazeti la Majira nasema kwamba Uganda mabingwa CECAFA mwaka 2019, Kili Stars kama mlivyosikia. Habari tunayo. Yanga wasubiri sasa kutambulisha Niyonzima, kumtambulisha Niyonzima. Twende gazeti la Sauti ya Watu Mtanzania Daima. Mtanzania Daima, Sauti ya Watu, kurasa za mbele nasema kwamba mbaloni kujifanya ofisa wa TAKUKURU. Hiyo taarifa utapata katika ukurasa wa 6. Mjamzito adaiwa kubakwa akijiandaa kujifungua. Uganda Cranes mabingwa challenge 2019. Mbowe amwaga chozi. Mbowe amwaga chozi. Hiyo habari picha hapo. Na kula za Senate kuamua urais wa Trump. Hiyo habari utapata katika ukurasa wa 17. Tundu Lissu hatarini. Tundu Lissu hatarini. Hiyo ni ripoti wetu Janeth Jovin ambao walitoa hiyo ripoti. Askofu Bagonza atoa ujumbe mzito. Askofu Bagonza atoa ujumbe mzito. Na habari hiyo utapata katika ukurasa wa 5. Basi tugeuze nyuma gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, katika upande wa michezo na burudani nasema kwamba Simba FC yazidi kujimwambafai. Hatari sana, yazidi kujimwambafai. Naam, Uganda mabingwa challenge mwaka 2019. Na ndugu mpenzi Mtanzania, naam, basi leo ikiwa ni siku tarehe 20 Desemba mwaka 2019, Ijumaa karimu sana. Basi hayo ndio yatakuwa ni magazeti yetu ya siku ya leo. Nashukuru sana ndugu mpenzi mtazamaji kwa kutazama channel ipendwayo ya Ngosha TV. Usisahau kusubscribe channel yako ya Ngosha TV ili kuweza kukujuza yale yaliyojiri kila panapokucha asubuhi na mapema. Hapo chini ya simu yako kuna neno limeandikwa subscribe, naam, kwa Kiswahili limeandikwa fuatilia. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, fanya hivyo ili niweze kukujuza kila uamkapo asubuhi na kila unapotaka kujua yale yaliyoendelea nje na ndani mwa Tanzania kupitia magazeti.